The blood of Jesus.
I'm very stupid and very foolish.
You dey smoke igbo.
Kumbe hoteli za wageni zile rafiki yangu.
Kwanza kabla ya yote, ile bili ilikuwa shilingi ngapi?
Kaka, namba nyingi mwenyewe niliposoma hivi, nachomoa mfukoni na buku tatu, nikasema nimeisha. Nimepiga hesabu, kila nikipiga hesabu pale. Sawa? Kila nikiskuti. Mwanangu nikasema hapa bila madirisha sitoboi.
Sasa lakini mwanangu na wewe, hasa uliwezaje kwenda kwenye hoteli ya expensive kiasi kile rafiki yangu?
Kaka, kujitosa, wewe mwenyewe mtoto umemuona. Sawa? Nadhani ulipofika pale uliona. Mtoto ana jicho fulani. Sio kumpeleka kwenye migahawa yetu bwana. Yaani sio kumpeleka kwenye migahawa yetu. Mimi nikasema hapa najitutumua. Sasa hesabu nilizokuwa nimepiga, ushanielewa? Nilikuwa nakumbuka kama na hela. Umeelewa? Yaani hesabu zangu za haraka haraka, nilikuwa nakumbuka kama na 30,000. Kumbe zile ni 3,000.
Kuna siku utachakaa.
Lakini hata kama ingekuwa 30,000 nilikuwa stoboi kwa bili ile.
Kuna siku utachakaa. Kuna siku utachakaa.
Kaka, mpaka saa hizi siamini. Yaani nirudi nikajifungia ndani, sawa? Nikatulia kwanza.
Na mimi nilivyokuacha pale sikutaka maneno mengi kwa sababu nilijua tu pale tukianza kusimama jirani jirani pale tuanze kuongeongea mambo yatakuwa mengine tena.
Ngoja naona namba ngeni.
Oh, karibu. Unahitaji simu gani?
Nilikuwa nahitaji iPhone 15.
Oh, 15 zipo zinapatikana. Kuna hii hapa, kuna hii hapa iPhone bado mpya kabisa, unapata chaja yake, lakini pia unapata warranty ya mwaka mzima.
Ah. Ah. Okay, ipo vizuri?
Iko sawa, haina tatizo lolote.
Haina shida yoyote.
Yaani ni unalipia, unaenda kuwasha, unatumia.
Ah,
Chief. Mambo vipi?
Naam, kiongozi. Sawa, karibu.
Si nimewaingilia hapo.
Ah, mna tunafanya biashara, karibu.
Mlepo.
Karibu bro.
Sawa sawa.
Tuna protector, tuna makava ya simu. Binti hapa alikuwa naye iPhone.
Mimi ni mteja lakini sio hii, ni mteja wa
Ah, binti hapa. Karibu.
Asante.
Kwa hiyo hivi hii milioni 4,500,000.
milioni 4,500,000, eh?
Yeah.
Sasa kabla mjamaliza biashara mkiwa mnaendelea, samahani, si unaweza ukatupisha kidogo, nitamruhusu tu labda kidogo tu dakika mbili.
Okay. Ah, sasa sijui mngeongelea nje hapo.
Kwa hapa kidogo, si ofisini kwako, huyu si mteja wako.
Ah, okay. Ah, karibu.
Hiyo ofisi za watu hizi.
Eh, kweli.
Mimi niongee machache, kama utanielewa, it's better.
Ndio.
Mimi kwanza naitwa TX, sawa?
Ndio.
Kikubwa nachotamani ufahamu cha kwanza, sijawahi kudanganya. Sijawahi kudanganya tangu nimezaliwa.
Ndio.
Mimi mweusi rangi tu, lakini roho yangu Basi tu roho tutembei nazo zingekuwa zinaonekana kama jicho. Na hisi ningekuwa ni miongoni mwa watu waliovunja rekodi kwa roho nzuri.
Sawa.
Sasa nisiwe na maneno mengi. Kwa kifupi, sijajua kama kauli itakuwa inatisha nikisema moyo wangu umekudondokea.
Ah, umenidondokea.
Yaani usiogope kuangukiwa. Anyway, nakupenda.
Unanipenda?
Acha ni summarize tu, nakupenda bwana.
Kweli?
Mimi nakupenda na sio kukupenda tu wewe. Wanasema ukipenda boga, penda na ua lake. Maana yake kwenye shida pamoja na kwenye raha.
Right.
Hatuko kwenye labda kwenye kufunga ndoa, lakini mimi naahidi, sawa, niko tayari kutibu changamoto zako.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa changamoto zako pia nazipenda. Mimi nashukuru kama umenielewa. Kwa hiyo unaweza ukamalizana na mtaalamu pale afu tukajua tunaondokaje.
Haya.
Ah, okay, tayari.
Kwa hiyo ulisema shilingi ngapi?
Ya hii nilikwambia ni 4,500,000, lakini pia unaweza tunakupa warranty, unapata chaji ya pamoja na protector ndakuwekea free na cover pia ndakupa free.
Ah.
Karibu.
Okay.
So unaweza ukalipia, unalipia kwa simu au unalipia cash?
Hapo ndo nalipia.
Ah, kamkubwa hapo eh?
Eh.
Kwamba
Ah, ameniambia kwamba wewe ndo una clear. Sasa si nikupe namba ya lipa namba au ni unalipia cash?
sorry, sijajua sasa hapo inakuwa ni shilingi ngapi?
4,500,000. Nimechagua simu hii ni 4,500,000.
4,500,000.
Yeah. Sasa nikupe namba sijui au unalipia cash. Yaani bro, sisi ndo tunauza bei ndogo hizi simu kuliko hata tuzunguke maduka yote hapa. Kwenye hizi simu kuzipata sasa hivi ni milioni 5 mpaka 6. Kuna duka la pili hapo wanauza mpaka milioni 5.
4,500,000.
Sasa sisi ndo tunauza bei ndogo kuliko
Oi oi. Niaje mtaalamu?
Kwema chief.
Fresh. Nashukuru. Niaje kamanda?
kwema kiongozi. Kama kawa.
Fresh sana.
Fresh.
Harakati vipi?
Poa.
Dada mambo. Fresh.
Matuzerisha.
Naam kaka. Fresh sana. Kama hapo.
Karibu kaka, tuna makava ya simu, tuna protectors, tuna nini?
Mwanangu mimi fresh. Nakuja.
Haina noma kaka.
Nakuja kaka.
Poa.
Oi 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 oi.
Kama nifunge kabisa au nalipia?
Wewe sasa una utaratibu gani wa kulipia?
Unalipia kwa lipa namba, alafu kuna kuswipe, kuna cash pia.
Kuna kuswipe. Basi wewe swipe weka kwenye mashine pale.
Ah, okay.
Haya sasa tusi waste time, sawa? Weka hiyo. Weka kwenye mkoba pale.
Kwa nifungie kabisa. Akina dada, hii mikoba inakuwa na mambo mengi bwana.
Wewe kuhusu weka tu.
Ah, afunge tu yeye mwenyewe.
Weka tu, utaweka tu mbele.
Utaweka tu, unaweza nikafungua ikakutana na ikakutana na vitu vya ajabu.
Haya, hamna shida.
Sasa bwana, mimi niseme nashukuru.
Basi karibuni sana kaka. Karibu sana kaka, hapa unapata kila kitu ambacho unakihitaji.
Nashukuru wewe. Huyu sasa shemeji yako siku anakuja, sio tena sipo hapa na kelele kelele, kila kitu kiko sawa.
Na sisi tunajali sana wateja wetu na tunatoa huduma ambazo zimenyooka. Kuwa na amani.
Akitaka chochote sipo apewe. Mimi nitakuja nita clear.
Hamna shida. Sawa. Karibu sana, mimi nikushukuru.
Sawa.
Karibu sana shemeji.
Basi hamna neno.
Haya, asante.
Karibu sana.
Poa. Poa poa. Karibu sana bwana. Hivi hapo naona. Ehe. Hebu kwa neno moja ni kwa mfano ningekuwa labda mchezaji, ungeniita nani? Tuweke Simba au Taifa Stars?
Ah, Simba.
Simba, kwa Simba ungeniita nani?
Kwa Simba?
Sio ukataja mtu yuko benchi.
Sijui hata nikuweke jina gani nisielewe.
Au sina namba. Mtu Mkude Simba sikahama, yaani unaona wanataka kunifukuza maana.
Au Mkude Simba. Ndio hivyo hivyo.
Kiwango basi kumbe ni kichache. Yaani twende. Mimi nisema hivi nilikwambia nina gari sina. Hivi kwa nini nimekuwa hivi?
Oa. Vipi mwanangu mbona? Mbona kama kweli mzee?
Madirisha.
Ah.
Aya?
Mwanangu mbona unafanya vitu kama unafanya vitu.
Akia nani mimi sijajua kama ni wewe masi.
Sasa hujanijua vipi?
Sasa kuna mission zingine unipangilie rafiki yangu, yaani mpaka mimi nakuwa ndani ya mission.
Kaka, usingefanya hivi. Ile hela tulikuwa nakula kwetu. Sawa?
Kaka hata hivyo umetisha. Unajua milioni 4 huwezi amini.
Na 500,000. Umeona?
Kwa hapa sasa alternative
Hapa utete kuna kitu kimoja. Hapa tuna ipo.
ipo.
Asante Mungu. Hapa tunachukua hii simu sawa? Nafanyaje? Namrudishia mshikaji pale. Namrudishia simu yake. Sawa? Wewe kule yule dada usirudi. Sawa mzee?
Hapo nimekupata hapa.
Kule usifanyeje?
Nisigeuke.
Usirudi. Mimi nachomoka na hii simu. Mpelekea mwamba.
Sasa yule dada mimi narudi tena kufanyaje kule? Alafu swala limeisha.
Sumenya. Kaka sumengata. Sunyamwezi.
Kaka nimekunyoshea mikono.
Au vipi?
Mad to the lisha.
Oya, oya, oya.
Vipi mwanangu? Kama uhakika jambo limekubali.
Fresh. Wewe kaka Unyamwezi.
Uhakika.
Mzigo huu hapa.
Mimi nakuamini kibingwa.
Mwana.
Sikagui mzigo, mimi mchuma bosi mwana.
Kweli mwanangu.
Hapo si familia. Sasa sikia, fanya hivi kwa sababu hela ishaingia huku, inabidi mimi nikutumie.
Si ndio?
Kwa hiyo kwenye ile milioni 4,500,000 na kutumia nikata 20 hapo milioni 4 na laki.
Kata teni mwanangu.
Ah, tena uongo kaka. Sishaongea hapa tumekubaliana.
Ka.
Hivi jambo kweli kaka la kulisoti milioni 4,500,000 imeingia itoke kwa teni kaka. Hebu acha bwana, usifanye hivyo.
Mwanangu wewe sio kunifanyia hivyo kabisa. Sema sio issue, sio swala.
Ngoja mimi nikuwekee.
Wewe fanya. Fanya.
Nakuwekea milioni 4,580,000. Si fresh?
Na 580,000.
Si fresh.
Sasa mbona sasa umezidisha 80,000 kaka?
Milioni 4,480,000.
Mimi sitaki kukuibia kaka. Mimi ni mtu mwema kabisa, mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi kabisa, hiyo 80 usiniwekee. Unajua wizi ni mbaya.
Ngoja tu niweke kweli uongo. Kwa milioni 4,480,000 sio?
Na 80,000 ndio sawa kaka.
Sawa, chora namba baba. Sema mwanangu mna mambo ya hatari na nini? Imekuweje? Ni jambo la mimi nimeona kama mmefanya vile nani.
Yule mtoto kaenda tayari, ng'ombe kaliwa.
Acha bwana.
Chukua hizo hapo. Limeisha.
Pale pale.
Oya. Nimekunyoshea mikono. Kwa mshikaji kaelewa kule.
Anaachaje kuelewa kaka yule, mimi nilikuwa nishapanga kila kitu.
Chaji wewe.
Sikia. Umeona simu inatoka hapo.
Sawa.
Mimi hiyo simu naenda kukuletea sasa hivi, sawa?
Yesu umenielekeza, nilikuwa sijakupata vizuri hapa kwenye
Sasa hiyo kadi kwa kule na mzigo sawa, sawa, mimi nakuja kuchukua.
Ah, sasa hiyo itakuwa uongo. Yaani simu ishatoka tena irudi kaka.
Blaza, wewe nisaidie mwanangu. Mimi hiyo simu nakuletea ikiwa vile vile. Mimi nakuahidi dakika 10 nyingi.
Ah, mnaletaga Uswahili, naweza nikakupa simu ukaenda nayo huko kanirudishia kopo la Ma.
Kaka, mimi naitwa Madirisha, sawa?
Mimi nakupata, siku hapa mtaani muda wote nakuona, lakini sasa haya mambo da.
Mimi siwezi kukufanyia hivyo. Mimi nikija sasa hivi nakuletea hiyo simu, sawa? Alafu unanipa hiyo kadi.
Fanya hivi, fanya hivi. Wewe hiyo simu utaleta ila utaacha hata ya maji kibingwa tu.
Sawa. Hilo swala dogo.
Yaani kiroho safi, mimi fresh yani nakuja kurudisha.
Hilo swala dogo. Mimi wewe kukuwekea shilingi 10,000 sio mbaya.
Sasa pale mimi ni fanya hata 20 kaka.
Kaka, maisha yenyewe haya mimi.
Ile kadi nimeswipe, kwa hiyo hela imeingia. Ukija mimi nitairudisha ila simu irudi nzima.
Sawa. Haina shida, limeisha hilo.
Hizi hapa.
Limeisha hilo. Kaka.
Tuko pamoja.
Acha.
Mzee amishi.
Matuzelisha.